Natoa mifano miwili. Kuna baadhi ya watu wanaojulikana kwamba ni wanasuna, wanasomesha na kuwaambia watu masufi wanaabudia makaburi. Hii taarifa ni ngumu na ni mbaya, inakwenda kuchafua Waislamu na kutengeneza chuki. Matokeo yake wale wanaofundishwa inafikia kuwachukia wale kwa sababu ya dini, wameaminishwa masufi wanaabudu nini? Makaburi. Tuvumilie umuhimu wa kuchuja na kuhakiki taarifa, hata kama wapo baadhi wanafanya hivyo. La yalzamu min alqiyami biljuz'i at-tasmiyatu bilkulli. Ukimwona mtu katika ukoo wa kina Mziwanda mcheza ngoma, haitafsiri kwamba akina Mziwanda wote wacheza ngoma. Ukimwona mtu katika mashabiki wa Yanga kamweka bondi mkewe, haina maana kila shabiki wa Yanga ikicheza anaweka bondi mkewe. La yalzamu min alqiyami biljuz'i at-tasmiyatu bilkulli. Lakini mfano wa pili, masufi wapo baadhi wanawaaminisha wanafunzi wao, nitumie kwa lugha ambayo jina linalotumika, mawahabi hawampendi Mtume, wanawaaminisha hivyo. Mawahabi hawataki kumswalia Mtume, ni kuaminishana. Hawa wanawaita wenzao waabudia makaburi, na hawa wanawaambia wenzao eti hawampendi Mtume, hawamswalii Mtume. Swala zao zitakubalika? Yupo anayeswali bila kumswalia Mtume? Kwa hiyo ni taarifa za kutengeneza zinakwenda kutengeneza mlipuko mkubwa wa chuki na uadui. Wakati mwingine mtu analisema hili akiamini ni neno la kawaida tu. Kullu alhawadith mabdauha min an-nadhar, utasafirisha hapo, chukua hapo, peleka kwingine. Matukio yote haya unaweza ukaona chanzo kikuu kinawezekana kilikuwa ni kuona. Wa mu'dhamu nari min mustasghari sharari, kama alivyopita mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Ukiona mlipuko mkubwa wa mahala wa moto, basi fuatilia chanzo kilikuwa kicheche kidogo sana, kama ni umeme kiwaya na kiwaya kidogo tu, matokeo yake ukapatikana mlipuko mkubwa. Ni neno gani unalisema mtu akaliona akalichukua akatoka nalo katika jamii, alafu huyo aliyesema inawezekana kuna maadui wanamtafuta. Na kanuni wenyewe wanasema watu wa falsafa, al-a'da'u qaliluna ghaira anna alsinatahum tawila wal ahibba'u kathiruna ghaira anna alsinatahum kasira. Yani kiasili mwanadamu maadui zake ni wachache sana mwanadamu, lakini Mungu amewapa ndimi ndefu, akisema zinavuma utadhani ana maadui wengi.